Sijui kwa nini watu waone siasa pale, tumetoka siasa hii tukaingia hii, tukatoka hii tukaingia hii, tukatoka hii tukaingia hii. Na wale wote huingia huwa wanalia. Wanjiku wanalia. Hatuhudumiwi, hatufanyiwi chochote. So let's have a discussion. Na wale wanataka hiyo viti ya juu waje pole pole on the discussion, na wasikuja wamebeba pesa tena na magunia tena ianze kusumbua Wanjiku na ako na shida. Let's go slowly but let's respect each other. Na mimi ningesema tumheshimu rais, lakini he can be challenged, lakini matusi aheshimiwe. Matusi mimi sioni ikisaidia chochote. Gachagua hata kama kulienda vile kulienda, apewe heshima. Kama ni Kindiki apewe heshima yake ile yako naye, kwa sababu saa hii mkiangalia mzuri mnasikia mimi nikisema kitu, saa ingine mnasema sielewi ile kitu nasema. Hebu nikuelezee usikie. Nilisimama na nikasema hii serikali iko na shida, na nilisimama nikasema mimi sitaweka nguo ya yellow tena. Watu wakafikiria sijui vile anafanya. Sasa saa hii kuuza yellow, my friend, is very difficult. Yeah? Ni kama kuambia mtu aende akalale kwa mochari. Very difficult. And I said before. Nikarudi nikasema hakuna bunge. Wabunge wetu, they are completely finished. Can you respect me for saying that? Kimani Ichung'wah alikuwa anasema nini juzi? Kelele throughout. Wanaenda Naivasha mkutano ati na machairman inakuwa ni ngumu, anaenda bunge hata ni muadvise hiyo ma statement wanapeana kwa bunge, ukisema hakuna machairman, ukisema hakuna wabunge, ati hakuna quorum, kila siku mnasema hakuna quorum, kila kitu unasema hakuna quorum. Si mimi niko haki, nilisema hakuna bunge, nilisema imeisha, hakuna bunge iko hapo. They are just hurting outside money, kwa sababu pesa ambayo ziko nje ndio nyingi kuliko vile pengine wanapata hapo. Kimani, mambo hayo haungeyatangaza kwa meza. Kuna kamati ile inakuaga inaongozwa na spika ya bunge, management yake na mpangilio ya mijadala ya bunge through the speaker na wewe na minority na wengine. Hiyo ndio ungepelekea hiyo mambo na kuja kutangaza. Saa hii wananchi wanajua there is no parliament. They know that there is no parliament and you said it. Na wewe ndio leader of majority. Unasema hakuna attendance ni sasa hata tunangoja hii mlete budget. Mlete hii kitu ya Rigathi alikuwa anasema ya kahawa na majani chai imelala huko kwenyu. Itapitishwa na nani? Na itapitaje? Si waambie wakuje tu, kwa sababu mmezoeza hao pesa. Waambie hao wakuje, wako na pesa utawapea, and they will come, they will attend. They will attend. Kama ni Senate is the same. Kama ni judiciary, mimi nasema mjue Wanjiku. Wanjiku aliona discussion kwa bunge ilikuwa live. Wanjiku akaona discussion kwa Senate ikiwa live. Wanjiku akaona judiciary vile inafanya kesi, vile mtu anaambiwa mpaka judges wanaambiwa wajiondoe, wanakataa kujiondoa. Kwa nini zile zingine wanakuaga mtu ukiraise, sitaki kesi yangu isikizwe na huyu mtu, ana step down anaondoka. Hii walikatalia na nguvu mpaka wafanye vile wanataka. Why? Because of money. So I want to tell you, if bunge mumeiona vile iko, mumeona Senate vile iko, mumeona judiciary vile iko, Wanjiku, be serious. The only the person who can change this country now is only you. Ni wewe tu. Siku yako ikifika kwa kura, uletoe pesa mchele na pesa ya kuhongwa, wewe ndio utamaliza nchi yetu ya Kenya completely. But be ready to make new Kenya on your decision, on your vote. It will be only one day, and it's not even one day. It is more less than 15, it's less than 5 minutes where to vote for the change. You vote for the change. Ukikuja kuhongwa na kuzungushwa na kuuza vipande, muweze kujihadhari sana. Nimeona kuna kitu inafanya assessment ati sijui kuna watu wanahesabu watu, vijana wametengenezwa, wanapewa pesa, wanazunguka nyumba kwa nyumba, ati kuassess jina yako, namba yako ya kipande, una watoto ngapi, una nini. Sasa hii wanasiasa mpaka wanataka viti huko juu, hawaelewi hiyo kitu inaenda silent. Accounting lazima itangazwe na lazima ipitishwe na bunge.
Na lazima itangazwe kiwazi kuwa tunafanya assessment. We are counting people. Hiyo ndio itakuja kuwakula. Hiyo majina na vipande yote inachukuliwa by constituency, by ward, by sublocation. Hata mkijipanga siasa ya juu, hiyo ndio itawakula. It will be used in voting. Ng'ang'aneni huko juu na msikizi Wanjiku wako wapi? Watu wanakuwa registered ndio watapigishwa kura. Kwa hiyo njia atapigishwa naye. Think twice. Unajua Wanjiku in general ni watu yote wale wa chini voters. Mimi nawaomba tusikimbizwe kama baiskeli ya kuibiwa. Unajua baiskeli ya kuibiwa huwezi iba na upande juu uanze sasa kuzunguza kwenda. Mtu anaendaga naye mbio moja kwa moja akiwa kando. Mbio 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 mbio, ikamata moto kabisa, anarukia mguu moja, anaingia kwa baiskeli. Saa hiyo baiskeli already imekamata speed. Ile kitu mimi nasema ni hii. Siasa zinakuja. Lakini watu wasichukuliwe bila kuelezewa na wale wanakuja. Kwa sababu kuna wenye nchi na wananchi. Saa hii huko juu kuna coalition zinakuja nyingi sana, which is okay, I have no problem with that, it's democracy. Lakini wasifanye coalition hiyo huko juu, wateremshie Wanjiku kwa sababu Wanjiku amekasirika. Na Wanjiku naye tumuelewe, anasemaga mi sitapea mtu fulani kura, sitapea mjumbe, sitapea MCA, sitapea governor kura. Ukimuuliza hao umesema hautapea, utapea nani? Anasema mtu mwingine yoyote. Huyu mtu mwingine yoyote ni gani? Yawezekana ni wasi kutoa MCA wako, kutoa governor wako, kutoa MP wako kwa sababu ya hasira, lakini uingie tena kwa moto zaidi kuliko ile ulikuwa naye. So that's why I'm saying it needs a discussion. Hawa wako huko juu wanataka hiyo viti. Wanjiku hana haja na hiyo viti ya juu. Kwa sababu hata sasa kutolewa Kindiki, kutolewa Gachagua kuwekwa Kindiki, hakuna mtu atakula sahani mbili ya chakula. Ni sahani ile moja tu moja alituambia. One. Lakini the most important is peace and understanding of Wanjiku. Our president alisema mwaka mbili hakuna kazi amefanya. We cannot deny him. Let's hear what he said because he's the president and we respect him. Let's see sasa ameweka ile mtu anataka watu wa assess within this term remaining, kwa sababu sasa ni kama wamegawana miaka mbili, miaka mbili na miaka mbili na miaka mbili. Tuone before making out of decision ni faida gani imepatikana na ni kitu gani Gachagua alikuwa anafungilia ifanyike. Sasa hiyo ni mambo inatakiwa. Nyinyi mnataka viti huko juu. Wanjiku hana haja na hiyo kiti iko huko juu kwa sababu hakuna sahani mbili atapata. Lakini Wanjiku anahitaji kuelezewa tunaenda wapi na tunataka nini, na wajue tena, hata kama ni wale watu wako pande ile ya Mutaki, pia hawa ni wananchi wa Kenya. Wale wataingia ni wananchi wa Kenya kama wataingia. So we still need to play good politics ambaye haitaweka mtu yote alama. Mi wanasema kila siku, ukiwa mnapigana na mtu ujaribu sana kuweka groups kama ni vita, groups ili ya ngume, ili ukigonga mwenzako asikuwe na alama. Lakini ukigonga mtu konde tupu awe na alama kwa uso, hakuna wakati atasahau akienda kwa kioo. Atakuwa akienda kwa kioo na kuangalia na kumbuka, hii ni fulani aliweka hii alama, hii ni fulani aliweka hii alama. That's how it will be throughout. So we need to balance ili tuweze kuwa na amani na Wanjiku aweze kujulishwa tunaenda hapa kwa nini ama tunaacha hapa kwa nini, in a good way. I know wengi wanajua ni kwa nini wanahama pengine chama hii, wanataka kwenda chama hii, wanajua. Lakini pia waandaliwe mazungumzo mazuri ya kujua tumetoka huko, mnajua, lakini kama ni kwenda tunaenda huko na huko tutakuwa na faida gani? Kwa sababu hakuna haja hii siasa yote na hakuna matumaini kwa Wanjiku. Lazima kuwe na mpangilio kamilifu. Sasa ninaenda kuambia watu ya milima, wanafikiria hawa wenyewe ndio wameumia zaidi, lakini pia even other tribes wameumia zaidi.
Kuna wale wameumia zaidi. So be careful on the language. Tukipiga lugha ambayo tunajua itaweza tenganisha sisi. Na kwa saa hii kwa sababu tuko na deputy president, apewe muda, wacha tuone vile atafanya kazi. Kama ni rais alikuwa amesema miaka 2 hajafanya kitu yote, wacha tuone ile kazi ataweza kufanya. Kwa hivyo watu wasikuwe na mpangilio kubwa ya kupanga chama ambayo itakuwa kwa siasa ambayo tunakuja bila kuelezea Wanjiku, bila kuzungumzia, bila kusikia ideas, kwa sababu pia itakuja kuwa hiyo chama ni ya watu individual. Kama hii tunasema ni ya watu individual, hata hiyo itakuwa ni ya watu individual, kwa sababu watabeba Wanjiku namna gani? So wampe Wanjiku nafasi na wazungumze naye. Na tena hii haraka kubwa sana ni ya nini? Twende kwa utaratibu.